Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Tunajadili kuhusu maisha ya Kenneth Kaunda ambaye aliitwa KK. Bwana Nape, maoni yako kuhusiana na vile huyu Bwana Kaunda alipochukua urais, alipoondoka katika urais nafikia mwaka 1996, alikuwa maarufu sana, lakini rais aliyekuwepo wakati huo na mahakama zikaharamisha kwamba asigombee urais kutokana na sababu za kihistoria kwamba mamake hakukuwa Mzambia, alikuwa anaondokea maeneo ya Nyasaland ama Malawi, na baadaye vile vile akatiwa ndani na huyu Chiluba kwa miezi 6 ama 7 hivi, kwa sababu Chiluba alikuwa anasema alikuwa anampangia mapinduzi. Wewe unaweza semaje kuhusiana na tukio hilo?
Kwanza niseme kwamba kuna mambo tunajifunza katika hili swala la siku za mwisho za mzee KK madarakani na siku za uhai wake akiwa nje ya madaraka. La kwanza ni hili ambalo kaka Mwidau amelizungumza. Haikuwa jambo rahisi sana kwa mtu ambaye amepigania uhuru wa nchi yake kukubali kumpa mtu mwingine tena kwa kuangushwa kwenye uchaguzi. Haikuwa jambo rahisi sana. Hili jambo lilihitaji moyo wa kipekee sana. Kwa hiyo hili moja kubwa sana linatupa mafunzo mengi katika demokrasia, kwamba demokrasia ni pamoja na kukubali kushindwa na kushinda na kushindwa, kwamba unapoenda yanaweza yakatokea matokeo yote. Hili la kwanza. La pili ambalo ni funzo ni kwamba nchi zetu hizi, na hili aliwahi kulisema Rais Kikwete wakati fulani, nchi zetu hizi ni vizuri kutengeneza wigo fulani, usipitilize, lakini ukawa na wigo fulani hivi kwamba turuhusu mtu akiondoka madarakani asiandamwe kiasi kwamba akakosa amani huko anakokwenda. Unajua, ukiangalia maisha ya mzee KK alipotoka madarakani, aliyeingia amemwandama sana kiasi ambacho kwa kweli kama kweli walidhani huyu hakuwa na uraia timilifu, lakini ndio amepigania uhuru wa hiyo nchi. Hivi kuna uraia upi zaidi ya huo uraia wa kupambana mkawa uhuru wenyewe? Kwa hiyo kitendo cha Bwana Chiluba kumnyanyasa, kwangu mimi niliona kama ni manyanyaso kwa rais ambaye alimshinda kwenye uchaguzi na akaruhusu akaingia madarakani mpaka akamtia ndani, akamtungia kesi, kwa sababu kimsingi kesi zilikosa ushahidi, maana yake ni kesi zilikuwa zimetungwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo vizuri bara la Afrika tukaangalia kwamba tutafute namna ambayo tutawasaidia viongozi wetu wanapoondoka madarakani, kwanza wawe na amani ya kuondoka, kwa sababu wakihisi kwamba wakiondoka hawatakuwa salama, tutatengeneza madikteta watang'ang'ania kutoka, wataona nikitoka nitaandamwa. Kwa hiyo watatengeneza utaratibu wa kutoondoka, jambo ambalo pengine sio zuri kwa Zambia. Hili linatufundisha, ukiacha mzee Kaunda alikuwa mpole, akakubali, akawekwa ndani. Ukiona zile video anawekwa ndani, mwalimu anaenda kumtembelea, anambembeleza kura, unasikia hasira kidogo, yani si jambo jema kwa nchi zetu. Lakini la tatu ambalo naliangalia, Mwidau ameligusia kwamba mzee ameondoka, alikuwa hana hata nyumba ya kuishi ya kwake mwenyewe. Sitaki tutukuze umaskini na sitaki tuupe kwamba ukiwa maskini basi unaonekana ni mzalendo, lakini tunaweza kuchukua kama funzo kwamba mzee alikuwa na fursa ya kuiba, alikuwa na fursa ya kujipatia mali hata kwa njia ambazo zisingekuwa halali, lakini bado aliamua kutofanya hivyo. Amekaa miaka yote 20 na kitu hakufanya hivyo, na mpaka ameondoka. Angalia alivyokuwa akiishi maisha yake. Na mimi nimepata simulizi nyingi sana za maisha yake, watoto wake, nani, unaona ni maisha ya kawaida sana. Lakini na mimi ningetegemea kama kwetu hapa mwalimu alipostaafu jeshi wakamjengea nyumba nani, nadhani iko haja ya kuangalia maisha ya viongozi wetu. Kama tunataka wasiwe wezi, kama tunataka wasijilimbikizie mali, lazima tuwe na mfumo ambao unaangalia maisha yao baada ya kutoka madarakani. Sasa hili nadhani ni funzo kutoka Zambia na ni kwa bara zima la Afrika. Tukishamhakikishia kwamba ukishatumika kwa uadilifu, ukitoka utakuwa na maisha yako mazuri, bila shaka tutakuwa na viongozi ambao wanastaafu vizuri. Kwa hiyo nasema ni mzee ambaye pamoja na yote aliyopitia bado alibaki na heshima yake, na ndio maana leo bara zima la Afrika linamuombolezea na kumhesabia kama mmoja wa mihimili mikubwa ya bara la Afrika.
Katika hilo hilo Bwana Mwidau, la umaarufu wa Bwana Kaunda hata baada ya kuondoka madarakani, kwa mfano katika mazishi ya aliyekuwa rais wa Afrika Kusini huru ya kwanza Nelson Mandela, alipewa hadhi kubwa sana na watu walimchangamkia sana katika hotuba yake. Unafikiri nini kilikuwa kinafanya kwamba watu walitaka kumsikia sana, pamoja na kwamba alikuwa ameondoka madarakani, kulikuwa na marais hapo kama Marekani na kadhalika, lakini katika bara la Afrika ilionekana hotuba yake ndio iliibua hisia kali sana, ama yani msisimko aina yake?
Nafikiri ni hayo hayo tulioyazungumza na aliyozungumza mwenzangu ndugu Nape, ni kwamba ni mtu ambaye sifa zake zilikuwa ni za kibinadamu, yani ni humanist. Yeye katika maono yake zaidi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hakuna ubaguzi wa aina yoyote, hakuna ubaguzi wa rangi, hakuna ubaguzi wa kinchi, hakuna ubaguzi wa kidini, hakuna ubaguzi wa kikabila. Tukumbuke kwamba Zambia ni nchi ambayo yenye makabila zaidi ya 73, yakiwemo makabila manne makubwa yaliyokuwa yana ushawishi mwingi wa kisiasa, lakini yeye alikuwa ni mtu aliyeweza kuleta utulivu katika nchi kama ile, na ni mtu ambaye kwamba hatukumsikia kwa sifa mbaya ambazo viongozi wengi wa Afrika wale wachanga wanaosikika sasa. Leo ni sifa kwa kiongozi kuwa na helikopta, leo ni sifa kiongozi kuwa na mapesa, leo ni sifa kiongozi kuwa na ndege. Lakini kama tulivyoeleza hapo awali, Rais Kaunda hakuwa na yote hayo. Lakini kwa South Africa, Afrika Kusini zaidi, hizi frontline states kwa kizazi cha sasa pengine hakitaelewa, na mimi sijisemi kwamba ni mzee sana, lakini nakumbuka harakati walizozifanya wakati ule tukiwa skulini tukisoma kwenye magazeti, harakati walizozifanya kina Mwalimu Nyerere, kina Samora Machel, kina Kenneth Kaunda kuhakikisha kwamba Zimbabwe, kuhakikisha kwamba South Africa iko huru. Kwa hiyo nina hakika kufurahikiwa kwake yeye ama kuchangamkiwa kwake yeye na wa South Africa ilikuwa ni kukumbuka zile fadhila walizotendewa na serikali ya Zambia na waliotendewa na yeye mwenyewe binafsi, kuhakikisha kwamba wao pia waliondoka katika nyororo za ukoloni na kuwa huru. Kwa hiyo kwa kifupi zaidi, Rais Kaunda alikuwa ni humanist, ni mtu ambaye kwamba alikuwa hataki aina yoyote ya ubaguzi, kama ni Zionism, kama ni apartheid, kama ni tribalism, zote hizo alikuwa akizipinga kwa dhati.
Bwana Nape, ningetaka kujua kutoka kwako hii sifa ya Bwana Kaunda wakaribisha wageni na wakombozi ama wapiganaji uhuru, manake nakumbuka naposoma kazi zangu za hapa na pale nimekuwa naona Oliver Tambo kuna wakati alikwenda huko, na hata wakati amepinduliwa mara ya pili Milton Obote, rais wa Uganda, alitafuta hifadhi kule Zambia. Unafikiriaje kuhusiana na hili swala la Kaunda kuwapokea watu ambao pengine nadhania ni wana mapinduzi na kadhalika?
Pamoja na hii sifa ambayo kaka Mwidau ameisema ya humanist, Mzee Kaunda alikuwa ni mtu asiyependa dhuluma, asiyependa mtu kuonewa. Na ndio maana aliamua kujitoa mhanga kuwatetea wale ambao aliamini wanaonewa, pamoja na kwamba hakuwa na nguvu kubwa hizo, nguvu hata za kijeshi, za kiuchumi, lakini bado kile kidogo alichokuwa nacho alikuwa yuko tayari kukitumia ajili ya kusaidia wale ambao anadhani wanaonewa. Kama nilivyosema mwanzo pale, kwa mfano kuwaruhusu wapigania uhuru kufanya makazi kwenye nchi yako, kwanza kuna kufanya wewe uwe na ugomvi na wale wanaotaka kuondolewa. Kwa mfano makaburu Afrika Kusini, kwa vyovyote vile hawakumpenda mzee Kaunda. Hapa Msumbiji Renamo, huku Rhodesia, Zimbabwe, wasingeweza kumpenda mzee Kaunda. Lakini yote hiyo yeye hakujali, na katika wote hao waliokuwa wakimzunguka mzee Kaunda walikuwa na maslahi ya kiuchumi pia. Angeweza kuamua tu kwamba bana, nimeshapata uhuru sasa nifanye na hawa hawa walioko madarakani nipate maslahi ya kiuchumi. Lakini yote ile alifumba macho akasema niwasaidie watu wanaonewa. Kwa hiyo riski ya kwanza ilikuwa ni riski hiyo ya kuumiza uchumi wake, lakini kwa maana ya kuutoa uchumi mdogo alionao ili awasaidie, kwa sababu ukiwa hosti kwa vyovyote vile kuna sehemu ya uchumi wako itatumika kuwasaidia. Lakini ya pili ni kuriski nchi yake hata kiusalama, kwamba wale ambao wapigania uhuru wanafanya mafunzo kwenye ardhi yake, alafu wanakwenda kupambana na wale ambao wanataka wawaondoe kwenye madaraka kule ambako walikuwa ubaguzi unafanyika, bila shaka ni kujiingiza kwenye matatizo ya kiusalama, kwa sababu makaburu hawa Renamo huku na kwingineko wasingeweza kuvumilia kwamba wanaona hawa wanaopigana na sisi wanafanya mafunzo mahali fulani, ingeweza kuleta hata madhara ya kiusalama. Lakini bado mzee Kaunda hakupima hayo kama ni jambo ambalo lingemrudisha nyuma. Kwa hiyo nasema pamoja na ubinadamu wake, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hapendi dhuluma, mtu ambaye alikuwa anachukia kuonewa kwa watu. Sasa ile chuki ya kuonewa kwa watu ilimfanya ajitoe muhanga, na hiyo ndio imempa heshima kubwa sana. Ndio maana amekwenda, kama ulivyosema, amekwenda kwenye mazishi ya mzee Mandela pale Afrika Kusini akiwa mzee kabisa, amechoka, hata anatembea kwa shida, lakini bado watu wa Afrika Kusini walimuona kama shujaa. Na hata sasa mzee Kaunda amefariki, bara la Afrika na dunia bado inamrifaa kama shujaa. Shujaa kwa sababu alitumia kidogo alichokuwa nacho kuhakikisha anapigana vita ya kuwakomboa watu ambao alikuwa anaamini wananyanyaswa, wanadhulumiwa, wanaonewa. Kuwaondoa watu katika uonevu sio jambo dogo, na hasa pale ambapo wewe unakuwa hauonewi katika wakati huo. Ni kama vile unanunua vita ya mtu mwingine. Hii ni aina ya ukomavu sana katika uongozi, katika uzalendo, na pengine kujitoa kwao ndiko ambako kumefanya Zambia leo bado uchumi wake unasuasua. Wakati fulani iliwahi kuzungumzwa, pengine umefika wakati hizi nchi ambazo zilisaidiwa kujikomboa kuangalia namna ambavyo zinaweza kulegeza masharti au kuweka namna ambayo wanaweza kusaidia kama payback, lakini ni kama kuwasaidia wale ambao walijitoa kwa ajili yao. Leo ukiangalia uchumi wa Afrika Kusini kwa mfano na uchumi wa Zambia ni chumi mbili tofauti sana. Huu mwingine una nguvu sana, huu mwingine bado unachechemea. Mimi nadhani umefika wakati si vibaya kwa nchi kama Afrika Kusini kufikiria namna ya kuwasaidia kiuchumi, kwa sababu vita hizi zilikuwa mbili. Kuna vita ya ukombozi kwa maana ya kuwakomboa kutoka kwenye minyororo ya ukoloni na ubaguzi, lakini tunayo vita sasa ya pili ambayo ni vita ya kuzikomboa nchi hii kiuchumi. Sasa wenzetu wale ambao wameshatangulia na tuliwasaidia kujikomboa kisiasa, si vibaya wakafanya namna ambayo watasaidia sasa kuzikomboa hizi nchi kiuchumi. Tuliwakomboa kisiasa, wao wasaidie kuzikomboa hizi nchi kiuchumi. Nadhani hili ni jambo ambalo pengine mbele ya safari vizuri likazungumzika.
Naam, asante sana. Kwa hivyo Bwana Amin, katika kumalizia unasemaje?
Katika kumalizia Ni lazima viongozi wa Afrika waenzi generation ama kizazi kile kilichohakikisha kwamba nchi hii imekombolewa, na waige mfano wa viongozi watumishi, yani servant leadership, watu waliojitolea muhanga kimaisha yao kuhakikisha kwamba nchi zingine na watu wao ambao walikuwa wakiwatawala maisha yao yamebadilika ya kuwa mazuri zaidi, na sio kutumia fursa zile kujilimbikizia mali na ukubwa kwa ambao kwamba hauna manufaa kwa nchi zao wala Afrika nzima kwa jumla. Kwa hiyo ndugu Kenneth Kaunda marehemu ambaye ametutoka ni kielelezo chema cha Afrika chenye mfano wa viongozi kama wale waliotangulia, Mwalimu Nyerere na Nelson Mandela.
Naam, Bwana Nape, kwa dakika moja katika kumalizia unasemaje?
Mimi katika kumuunga mkono kaka Mwidau, tumekuwa tukifundishwa, tukisomeshwa historia ambayo kwa sehemu kubwa imekuwa ikiandikwa na watu ambao hawatokani na bara la Afrika. Umefika wakati wa kuandika historia yetu wenyewe ili vizazi vyetu vije vikumbuke, kwa sababu tusipokuwa makini vizazi, watoto wangu mimi hawatajua Kaunda alikuwa nani, na pengine tunaweza tukaenda mbele huko hata wasijue habari ya Mandela, habari ya kina Samora, habari ya kina Nyerere hapa. Na unamwona Kaunda katika kutengeneza hilo, amezaa mtoto akamuita Kambarage, kuweka kumbukumbu ya mwenzake waliokuwa wakiamini pamoja. Kwa hiyo nasema pengine umefika wakati wa kuhamasishana bara la Afrika tuiandike historia yetu vizuri, itunzwe kwa ajili ya vizazi na vizazi, na tuiandike ile historia ambayo hata sisi wa Afrika tunaiona kwamba hii ni sahihi, kwa sababu kuachia hawa ambao tuliwanyang'anya, tulitoka kwenye minyororo yao, pengine watataka kuandika historia ambayo haitaeleza madhila tuliyoyapata kwa ukweli wake. Kwa hiyo wito wangu mkubwa ni kwamba katika kumbukumbu ya kumkumbuka Mzee Kaunda, basi tujikite, kwa sababu ndio katika viongozi wa mwisho mwisho, tujikite katika kuiandika vizuri historia ya bara letu na tuitunze kwa ajili ya vizazi na vizazi.
Naam, ilitakiwa tuwe na Profesa Fulbert Namwamba, lakini kwa sababu ambazo hazikuwa nje ya uwezo wetu ameomba radhi, hatukuweza kuwa naye katika kujadili swala hili, lakini nimemwambia kwa sababu hiki ni kikosi kikubwa, atanunulia hao wageni chai kama faini. Kwa hivyo tumekuwa tunajadili swala zima la siasa za Zambia pamoja na maisha ya Kenneth Kaunda, na tumejadili kwa kina na tathmini kuhusiana na mafanikio yake, upungufu na mambo mengine ambayo aliyatenda katika siku za uhai wake. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Cecilia Wakesho Madhuva anakuja kwa muda usiokuwa mrefu na KTN Leo Wikendi.